Bila mimi usingekuwepo hapo ulipo. Bila mimi usingekuwepo hapo ulipo. Hii kauli ni very familiar, kauli ambayo tunaisikia kutoka kwa watu wengi, na inawezekana wewe ikawa ni mmojawapo wa watoaji wa kauli hii, au uliwahi kuambiwa kauli kama hii. Kauli hii inaashiria kitu kimoja tu, kwamba kuna mahusiano ya wawili hawa, na mahusiano ambayo yaliwaweka pamoja ni kuna mmoja aliweza kumsaidia mwingine, fikra zake, hali, mali, ushauri, aliweza kumsaidia na mpaka kumfikisha au kumchange, kumshape mpaka hapo alipo. Sasa ninaposema mimi kwamba bila mimi usingekuwa hapo ulipo, au mtu anaponiambia, mimi naichukulia katika perception mbili, katika njia mbili. Njia ya kwanza, mtu huyu anakwambia yupo proud, anajivunia sehemu ambayo wewe umefika kwa sasa. Bila mimi usingekuwepo hapo ulipo. Lakini kwa upande wa pili, inaweza kuwa huyu mtu amepatwa na ghadhabu, amekasirika, amekwaruzika au mmekwaruzana kutokana na mambo mliyopitia hapo. Bila mimi usingekuwepo hapo ulipo. Kwa hiyo ameplay part yake, lakini ameona wewe haujaenda vile ambavyo alivyotaka, haujarudisha fadhila na vitu kama hivyo. Ndio maana nakwambia bila mimi usingefika hapo ulipo, huku akiwa amekasirika. Sasa kauli hii ikaniletea mada na title. Nikasema nini maana ya msaada, na msaada wa kweli ni upi? Mimi nimekuja hapa kusema kitu kimoja. Kutoa msaada ni lazima. Kutoa msaada ni lazima kama ukiwa na uwezo. Na kupokea au kupewa msaada sio haki kama wanavyosema, sio haki yako. Hivyo usitetereke mtu asipokupatia msaada. Ila wewe ukiwa na uwezo, kutoa msaada jamani, ni jambo la lazima. Kwa nini kutoa msaada ni jambo la lazima? Kwangu mimi, msaada ni mazingira, msaada ni sehemu, msaada ni kitu fulani kipo ambacho muda wowote, saa yoyote unaweza ukakipata. The thing is kwamba kitu hicho au msaada huo haujulikani ni muda fulani unafika. Kwa hiyo nakwambia wewe kutoa msaada ni lazima, kwa sababu msaada upo. Usipotoa wewe msaada, kuna mwingine atafanyaje? Atampatia. Hiyo ndio ilivyo. Kwa hiyo dunia hii tunapoishi katika kutoa misaada hivi ni kama tuna chase some blessings. Tunazikimbilia baraka, tunazitafuta baraka kwa kutoa misaada. Ndio maana tunasema tutoe misaada. Ukiwa na uwezo toa msaada. Nilete scenario ndogo tu. Ukamkuta mtu ameanguka chini, sawa, hujui tatizo lililomsibu katikati ya barabara, wewe ukampita. Hivi unafikiri watu wote watampita? Jibu ni hapana. Atatokea mtu wa kumsogeza pembeni. Hiyo ndo maana ya msaada. Msaada upo, always upo. Ni swala tu ni nani atakuja kutoa na muda gani. Kwa hiyo wewe kutoa msaada ukiwa na uwezo wa hali, mali, ushauri, fikra, unatakiwa mtu umfanyaje? Umpatie. Kwa sababu usipompatia wewe hataupata kutoka kwa mtu mwingine. Hiyo ndio reason yangu ya kwanza kwa nini unatakiwa kutoa msaada. Kutoa msaada ni lazima. Lakini la pili, kwa nini unatakiwa utoe msaada? Life is just giving and receiving. Maisha ni kutoa na kupokea. Whatever you are doing, ni wewe unapokea au unatoa. Hivyo, ya chochote unachokifanya ni una receive au ndo maisha yanavyoenda. Kwa hiyo unapotoa, ipo siku utapatiwa. Shida haziishi, zipo shida zimeumbiwa binadamu. Ipo siku nawe utapatwa na shida. So usipomsaidia mtu leo, jua we mwenyewe utapata na shida, na unaweza ukasaidiwa. Haimaanishi kwamba usipomsaidia mtu hausaidiwi. No, hapana. Unaweza ukapata msaada. Kwa sababu gani? Msaada ni upo.
So, kwa unapopata nafasi ya kumsaidia mtu, mtu ana shida na tatizo, unaona kabisa ninaweza nika add something valuable in his life or in her life, you should tell him or her, you should add that something, umuongezee kitu. Sawa, kwa sababu usipompatia atapata kwingine, na maisha ni just give and receiving. Unatoa, unapatiwa. Huduma zote tunazozifanya, tenda dukani nitatoa, nataka naye atatoa, hivyo tunatoa na kupokea. Hiyo ni reason ya pili kwa nini unatakiwa utoe msaada. Tatu, unatakiwa umpe mtu msaada kwa sababu msaada unapunguza utegemezi, hasa misaada ya mitaji, misaada ya fikra na misaada mingi ya hali. Wengine hawawezi kufanya vitu bila kuwa assisted. Kwa ukimuassist inaweza ikawa ndo initiation, ikawa mwanzo wa yeye kuendea maisha yake. Na msaada mwingi unaopunguza utegemezi ni msaada wa watu wako wa karibu. Wasaidie watu wako wa karibu upunguze utegemezi. Wengi hawapendi, au fikra za watu wengi wanahofia kumsaidia mtu wa karibu kwa sababu anahofia anaweza akafanya movement zaidi yake. Hiyo ni roho ya choyo, haitakiwi. Na hata maandiko ya dini yanasema hizi sadaka tunazotoa katika nyumba za ibada zinatakiwa zianze kwa watu wako wa karibu, majirani. Kwa nini? Kwa sababu inapunguza utegemezi. Leo hii mimi nikimsaidia mtu wangu wa karibu, maana yake akipata shida anaweza akaisolve mwenyewe. Lakini nisipomsaidia akipata shida atakuja tena kufanyaje? Kunisumbua au kuja kuomba msaada, kitu ambacho wewe ungetoa before asingekuja. Na pia ina keep secret, inaongeza undugu wa watu wako wa karibu. So msaada unapunguza sana utegemezi, watu wa karibu, familia. Ukiona una uwezo wa kumsaidia mtu, msaidie ili kupunguza utegemezi na kukuza kizazi cha watu ambao unafanyaje, unawafahamu. Wengi tunatoa misaada kwa watu wasiowafahamu, ila msaada mzuri na ulio bora ni msaada kwa mtu wa karibu. Una hali, una mali, una fikra, una ushauri mzuri, basi mpatie.